Uko na tabia ingine sipendi. Mbona nakupeanga story alafu nakuanga busy?
Hiyo ni shida yako. Si simu ni yangu.
Hata kama ni yako baby, lakini kwani huwezi nipatia hata kama ni 5 minutes ya kunini tuongee?
Wewe sasa nakupatia time badala wewe uende utafute kazi, unakuja kuanza kuniambia eti mambo ya simu.
Lakini baby, si nimekwambia nilikuwa nimeenda kutafuta job, si ni ya kupea story venye kumeenda.
Wewe ukipata kazi utaniongelesha. Simu yangu achana nayo na niko kwangu nafaa kufanya chenye nataka.
So baby, unaniongelesha hivyo juu naishi kwako. Si unajua pia mimi nilikuwa na kwangu, lakini ni vile tu job iliisha.
Eh, utafute kazi, ukipata kazi tunaweza ongea vizuri. Ingia.
Ah, ni aje babe?
Poa.
Eh, wallahi nimekumiss. Umeshindaje lakini?
Nimeshinda poa.
Ah, pia mimi nimeshinda fiti. Ah, kuna mahali nimekuwa leo kutafuta job. Si unajua sina job. But nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa amenitafutia job na huko tao, lakini haijaivana, but niko na hopes, tuseme like ameniambia after 2 weeks job inaweza kuwa imeivana. Yani baby, naomba tu niombee, niombee kabisa, mimi nadai job. Nasikia baby vile sasa kulienda, si unajua nitoka hapa asubuhi, tuka tupatane kitu saa 4 hivi. So, hata sasa juu nilikuwa natafuta job, ilibidi nifike saa 3 hivi like yeah, nilifika saa 3 na nusu tukaonana jamaa au jamaa kwa fit kwanza kanibaia chai, unaona babe, so ndio akaniambia hizo mambo na job nini na nini. Job yenyewe iko, tunangoja tu boss wake arudi kwa Dubai. Lakini babe, kuna tabia ingine sipendi, mbona nakupeanga story alafu nakuanga busy?
Hiyo ni shida yako. Si simu ni yangu.
Hata kama ni yako baby, lakini kwani huwezi nipatia hata kama ni 5 minutes ya kunini tuongee?
Wewe sasa nakupatia time badala wewe uende utafute kazi, unakuja kuanza kuniambia eti mambo ya simu.
Lakini baby, si nimekwambia nilikuwa nimeenda kutafuta job, si ni ya kupea story venye kumeenda.
Wewe ukipata kazi utaniongelesha. Simu yangu achana nayo na niko kwangu nafaa kufanya chenye nataka.
So baby, unaniongelesha hivyo juu naishi kwako. Si unajua pia mimi nilikuwa na kwangu, lakini ni vile tu job iliisha.
Eh, utafute kazi, ukipata kazi tunaweza ongea vizuri.
Lakini baby, si hizi ni season tu ya miezi kidogo tu. Si nimeisha hapa kwako for 2 months.
Huoni kama hiyo ni kitu? Utafute kazi kama wanaume wengine, si kukaa hapa tu hivi unakuja unaniambia ati kumeenda hivi. Nataka ukuje uniambie nimepata kazi ni hii.
Lakini sinachukua process, lakini na wewe
Kuna hata uenda tu unatokanga unafika tu pale na unarudi.
aje sasa? Na nilikuwa nimekwambia kutoka jana usiku, nikakwambia ni vile tu huku unanisikiza, lakini unapenda simu sana. Kwani hatuwezi ongea?
Kwa mambo yako ni ngumu.
Kwani hatuwezi ongea like kama uko kwa simu?
Simu ni yangu, niko kwangu, nafaa kufanya chenye nataka.
Najua ni najua uko kwako, lakini si ulini host juu tulikuwa kwa relationship.
Si niko kwangu? Eh, niko kwangu. Ukipata kazi itakuwa ni sawa. Mi mambo yangu na simu yangu achana nayo. Wewe utafute kazi ufanye mambo yako. Kwani si uko na simu yako? Unaweza tumia simu yako.
Niko na simu, lakini mbona mimi naikanga simu yako nikikuongelesha ndio at least uone sina madharau? Mbona unanidharau hivyo?
Mi sikudharau, wewe tu ndo unajidharau.
Lakini sasa baby, tutaishi aje mpaka lini?
We nimekuambia na mambo ya tukienda kwa bed ati tunaanza kusumbuana hapo. Kwenda kwa bed tunalala, hakuna mambo ya kusumbuana hapo.
Sasa so nikikwambia nataka vitu zangu ni kukusumbua?
Hakuna vitu zako zipi? Hakuna kwenda kwa bed ni kulala, si kusumbuliwa na mtu.
So baby, hii yote ni madharau juu sina kazi. Si nilikuwa na kazi?
Nimekuambia na hii mwezi ikiisha, kama hujapata kazi utafute kwenye utaenda.
Lakini baby, mbona unanibeba hivyo? So tulikuwa kwa relationship juu nilikuwa na kazi? Ndio ulikuwa unanipenda juu nilikuwa na kazi?
Mi sijui.
Babe, sina kuongelesha.
We nimekuambia ukatafute kazi, na kama hii mwezi itaisha kama hujapata kazi, Utafute kwenye utaenda. Mi nimechoka kukaa na wewe kama huna kazi. Kila kitu mi ndo nafanya kwa hii nyumba, chakula ni mimi, kila kitu ni mimi.
Lakini si ni situation, sunielewe.
Ai, situation gani?
Sunielewe.
Miezi 2 kama huna kazi na wewe ni mwanaume.
Lakini si ujua before ishe si nilikuwa na kazi mzuri.
Na si hata uende utafute kazi ya mjengo na huko ujenge.
Si nilikuwa na provide si nilikuwa na provide kila kitu. Mbona saa hizi sasa umeanza kubadilika?
Ai, mi nimechoka. Nimechoka kufanya kila kitu kwa hii nyumba. Si maji, si nini, kila kitu mi ndo nanunua. Nimechoka.
Lakini si univumilie nipate kazi, ndio maana nilikuwa nakupea story vile kumeenda at least.
Hiyo kazi utapata lini? Kutoka sijui lini hujapata kazi. Unarudi unasema hujapata kazi. Kwani wewe kama mwanaume huwezi enda hata kuinua huko mapipa huko ulipwe?
Sasa baby, kama sijaitiwa kazi unataka nijipeleke?
Wewe unangoja kuitiwa kazi, unaenda unatafuta kazi mwenyewe.
Lakini si nimekwambia nimetoka Nairobi saa hizi kutafuta kazi na nimeambiwa itachukua like 2 weeks ndio nipate job.
Utafute huko. Mi sitaki kujua, kitu yenye nataka kusikia ni nimepata kazi. Hiyo tu ndo kitu yenye nataka kusikia kwa masikio yangu.
Kwani kazi haichukuangi process ya kupata, ni kitu neno unaokota kwa barabara?
Mi sitaki kujua.
So utakuwa unanipeleka hivyo?
Na nimekuambia hii month kama itaisha ukiwa tu hapa hauna kazi, heri tu uende utafute kazi ya mjengo huko ulipo, hata kama ni 200. Hiyo itatusaidia hapa kama familia.
Mimi unajua mimi sitaki uanze kunihesabia mahesabu ya nini. Mimi ile kitu tu nataka, hata najua sina mahali naweza enda. So nikakuja hapa kwako sababu wewe ulikuwa mpenzi wangu, ulikuwa demu yangu. So wakati nilikuja hapa, mbona siku za mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri au kunaniambia hizo mambo za mijengo?
Wewe ni shauri yako, wewe utafute kazi. Mi nimechoka kukulisha. Kulisha mwanaume ni shida. Hai, ni kazi we. Hapana.
Lakini babe, ulikuwa unanilisha kama mwanaume ama kama mpenzi wako?
Mi nimekuambia tu nimechoka.
Mimi niko na future na wewe babe. Huwezi ni treat hivyo.
Mi sioni future hapa. Future gani kama huna kazi?
Sasa kazi zinatafutwa, si nikuishirisha nilikuwa na job.
Sasa ni miezi 2 kama huna kazi na unaniambia unaona future. Future gani?
Lakini si unaonanga najaribu at least natoka hapo kwa nyumba naenda natafuta job hata kama
Huenda hata unaendanga kukaa huko na mabeshte zako. Mi nitajulia wapi kama umeenda kutafuta kazi? Enda utafute kazi, ukipata kazi tutaelewana. Kwa sasa hivi wewe achana na mimi, mambo yangu ya simu, usiniongeleshe venye unataka na niko kwangu.
najua niko kwako, lakini bibi, tukiongea naomba tu uwe basi unaweka simu chini, tunaongea, tunasuluhisha, kama ni kitu ya kufanya tunafanya pamoja.
Mi simu yangu nayo siwezi acha. Si bora tu nakusikia, lazima niache simu, nasikia.
Unanisikiza aje? Mbona jana tukiongea tukiwa kwa bed na jaribu kuongelesha bado na chat tuko kwa bed, badala mimi ni mpenzi wako at least tufurahie.
Furahie nini? Mi nafaa kuchat na watu wenye nataka, watu wote wenye nataka kuchat na wao. Kwani kuna shida? Nikichat na wao kuna shida?
Sasa mimi ni nani kwako?
Mi sijui, wewe kwanza tafuta kazi. Mi sijui kwanza hata wewe ni nani kwangu.
So kwa hivyo nikitafuta kazi ndio tutarudi relationship mimi na wewe.
Mi nimechoka. Ile tu kweli nimechoka kuishi na wewe.
So ungeniambia kitambo kama umechoka, lakini si mambo na kuonyesha madharau.
Nilikuwa nakusaidia ukae kama mwezi mmoja, lakini sasa imefika miezi 2 na tena hii ni ya tatu inaendelea, na uko tu hapa mwanaume mzima kama wewe. Nimechoka, acha tu ni chat na wenye nitachat na wao nione kama kwenye hata wataweza nisaidia.
Sawa, acha basi niende kula, lakini babe ujue haunipeleki vizuri na kitu ambacho unanionyesha si mzuri kama mpenzi wangu, unanisikia?
Wewe enda tu.
Lakini unajua kuna siku nitapata kazi, kuna siku wewe ngoja tu.